Baada ya maneno mengi kusemwa mitandaoni, hatimaye mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja ameamua kuzungumza juu ya sakata ambalo linaendelea mitandaoni, la tuhuma nzito ambazo zinamkabili baada ya kutuhumiwa kuwa hamsaidii mama yake chochote licha mama yake kupitia matatizo mengi na shida. Lakini vile vile kuna tuhuma zingine ambazo ni nyeti zaidi za baadhi ya watu wakimtuhumu kwamba ni mwanamama ambaye anajishirikisha na masuala ya ushetani na nini. Kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa kuhusu Martha Mwaipaja. Sasa hatimaye leo hii ameamua yeye mwenyewe kuzungumza nini ambacho anakipitia kwa sasa hivi juu ya yote ambayo anayaona mitandaoni, lakini vile vile ametoa wito kwa watu wanaompenda na wote ambao ni mashabiki zake duniani kote kumtia katika maombi yao kwa kipindi hichi ambacho yeye anadai ni kigumu sana kwake, kwa kuwa kuna vitu vingi sana ambavyo anapitia watu hawajui, lakini ndio hivyo anasema mambo mengi na kuna vingi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo anaomba muweke katika maombi yako kila pindi unapokuwa ukimuomba Mwenyezi Mungu. Sasa naomba umsikilize hapa Martha Mwaipaja mwenyewe anavyozungumza kuanzia mwanzo hadi mwisho, afu utaniwekea maoni yako baada ya kusikiliza yote ambayo Martha amezungumza.
Haleluya. Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kidogo. Kwenye hii dunia usiombe kuna mambo ukakutana nayo. Kwa sababu hiyo basi mimi ninaomba sana kwa wewe unayenipenda, unaniwazia mazuri na wewe unayetamani niishi kabisa. Basi wakati huu niombee. Niombee sana kwa Mungu, kwa sababu kuna nyakati ambazo hata ukijieleza hautaeleweka, hata ukijitetea hautaeleweka, ila unaacha kweli ya Mungu iseme, unaacha tu lugha ya Mungu iseme, unaacha tu haki iseme. Kwa hiyo we niombee, niombee sana. Usione ni rahisi sana, usione ni kitu kawaida. Naomba sana uniombee. Sina neema ya kujieleza sana, sina neema ya kujitetea sana. Nimejifunza sana kutetewa na Mungu. Huwa naacha sana Mungu aseme. Mungu akimaliza, huyo ndo mkweli. Amesema hivi, yeye ni Mungu achunguzaye mioyo. Anachunguza mioyo yetu, anakujua wewe, ananijua mimi, anajua wapi tunakosea, anajua wapi tunapatia. Kwa hiyo leo ombi langu niombee. Namaanisha kabisa niombee, kwa sababu kuna mambo yanaumiza mpaka unasikia mifupa inauma, unasikia damu inauma, unasikia akili